Unapofanya utafiti, utafiti wako lazima uwe na sample. Na sample lazima iwe na procedures zake, namna ya kuipata sample hiyo ambayo tunasema usampulishaji. Ninyi mmekuja hapa kwa sample, kama sample. Na sampling technique iliyotumika kuwapata nyie ni systematic au purposive sampling. Sampuli hiyo ni ile ambayo ina vigezo vyake kwamba utajiunga na chuo kikuu kwa yoyote ambaye atakuwa na division 1, division 2, division 3, lakini with at least 2 principal passes ambazo wamekushaziset wetu wa TCU, ndio utakuja hapa. Kwa hiyo kitendo cha nyinyi kuwa hapa, hamjaja hapa kwa random sampling. Mmekuwa sampled systematically kwamba ninyi ni miongoni mwa watu mliofaulu katika kundi la kwanza. Kwa hiyo kama ni purposive, maana yake tuna assume kwamba ninyi wote pia mnafahamu mnakoelekea, kwa sababu mmekuja hapa strategically kabisa. Na ndio Waswahili wanasema haujapotea kama hujui unakoelekea. Lakini concept ama dhana kupotea itakuja pale tu kama unakoelekea haukufahamu. Kama ulikuwa unaelekea Kariakoo na hujawahi kufika Kariakoo, ukifika mahali fulani unauliza nimepotea, nikikuuliza unakufahamu unakoelekea, ukisema hapana, nasema hapo hapo ulipo ndio ulipokuwa unaelekea. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba msijizime data. Wanasema kichwa cha mwanadamu kina kifaa cha kuamili maarifa. Brain ya mwanadamu ina device of knowledge acquisition. Na unapo acquire knowledge and skills, una acquire na kuweza kuzichakata, unaziprocess ili ziweze kukuonesha kwamba sasa maamuzi yawaje katika dunia unayoishi. Kwa hiyo hoja yangu ya kwanza, msijizime data kwa sababu hamjaja hapa kwa bahati mbaya. Lakini jambo la pili la muhimu sana, watu wote wameeleza hapa kwamba sisi ni mazao ya chuo hiki kikubwa tu. Tumeona tuje hapa ili tuweze kuzungumza nanyi kidogo, kwa sababu tunafahamu mnaweza kuwa mnapitia kwenye changamoto zenu kadhaa, mnaweza kuwa mna matarajio yenu kadhaa, mnaweza kuwa pengine mnatutafuta mjiulize mambo kadhaa, na wakati fulani hamfahamu hata wapi kwa kupita. Kwa hiyo nikushukuru sana RAS na profesa wa chuo hiki kwa sababu ya namna mnavyoshirikiana kutatua matatizo ya watu na jumuiya ya chuo kwa ujumla wake. Hebu tumpigie makofi mengi sana. Waswahili wanasema kiongozi lazima utatue matatizo. Usipotatua tatizo, tatizo linakuwa kiongozi, kiongozi anakuwa tatizo. Linajibadilisha tu. Kwa hiyo kabla kiongozi hajawa tatizo, kiongozi ameshaliona tatizo na anasolve matatizo ya watu. Mmekuja hapa ndugu zangu wanafunzi, wengi wenu ni zao la zile tunaita community based secondary schools, zile shule ambazo tunaita ni shule za kata. Wengine mmekuja hapa ni zao la mashule mengine mengine, lakini wote mmekutana hapa. Hapa chuoni kuna changamoto zinazohusu ninyi wenyewe au changamoto zingine za uraiani, au changamoto zingine za hapa chuoni. Nikiwa chuo cha Mwalimu Nyerere niliwaeleza wanafunzi wale kwamba mimi nimezaa watoto wa kike, na binti yangu alipokuwa anakwenda sekondari nilipata shule yenye mchepuo mmoja wa elimu yake, yani kwa maana ni wasichana tu. Nikawaza, nikaona hapana. Nikasema huyu dada nataka kasome shule yenye mchanganyiko, shule ya wavulana na wasichana. Lengo ni kwamba nisije nikajisifu kwamba binti yangu ana mbio wakati hajawahi kukimbizwa. Na yote hii niliwaza kutoka kwenye statement kwamba kama unataka kuzuia vifo, basi mikakati ya kuzuia vifo isifanywe mochwari. Mikakati ya kuzuia vifo ifanyike mahali wanapouana. Kwa nini niliwaza hivyo? Ukimsomesha mtoto kwenye aina fulani ya elimu, lazima uwe na connection, ujue unataka kufanya na kuaim nini. Kwa mimi nimevitazama vyuo vikuu vyote vya Tanzania, nikaona hakuna chuo cha jinsia moja. Kwa hiyo nikaona nikija kumfundisha kukaa kwa jinsia mbili akiwa chuo kikuu inaweza kumtesa sana kisaikolojia. Ndio maana nikasema asome kutoka kule chini akiwa ameshachangamana, ili anapokuja kufikia lika hili basi awe ni jogoo au tetea aliyeyaona mengi. Kwa hiyo Profesa Steven, mimi naassume kwamba vijana hawa pamoja na kwamba sisi tunaona kama wadogo, kama ambavyo na wao wanatuona kama sisi wakubwa, shida ya macho yanaua ukinzani, lakini kiukweli kabisa wameshapitia mengi. Na kwa mantiki hiyo, tunapozungumza na nyie, tunazungumza na watu wazima. Profesa, miezi michache iliyopita Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa chairman, aliongoza kikao kilichokuwa na agenda kubwa kuhusu rasilimali watu ya Afrika, na mkutano huo ulifanyikia hapa Dar es Salaam. Marais wa Afrika walikaa na kusema tunahitaji watu katika mataifa yetu. Wakagundua Africa we have almost each and everything. We have natural resources ambazo zinahitaji brain kuweza kuziutilize. Wakafikiria kwamba tusipowekeza kwenye rasilimali watu, very likely taifa letu halitaweza kukua na kuja kujitransform katika masuala ya kiuchumi hapo baadaye. Kuna neno dogo sana, naomba nitumie msemo huu kuwashukuru sana wahadhiri wa chuo hiki, kwa sababu wanachokifanya, wanafanya mchango mkubwa sana katika kuandaa human capital ya leo na ya baadaye. Taifa bila rasilimali watu sio taifa. Kuna mmoja alisema kwa Kiingereza, alisema destroying a nation does not require the use of atomic bombs or the use of long-range missiles. It only requires lowering the quality of education and allowing cheating in examinations by the students. Kwa hiyo kumbe walimu na wahadhiri mbalimbali katika shule na vyuo vikuu Wanaweza kuliharibu kabisa taifa kwa kuruhusu tu elimu wanayoitoa isiwe ya kiwango, kwa sababu tukiruhusu elimu isiyo bora, wanasema one day wagonjwa watakufa kwenye mikono ya madokta ambao hatujawatrain, na buildings zita collapse in the hands of engineers. Lakini wakati huo huo pesa zitaibiwa na kupotea kwenye mikono ya wale tuliofundisha, makeshia na wahasibu. Na wakati huo wanasema justice is lost also in the hands of judges. Haki itapotea kwenye mikono ya hao hao majaji. Kwa ndugu zangu, ni waasa kwamba someni kwa juhudi, kwa sababu kesho ipo njema. Mimi wakati nimemaliza mtihani wa kidato cha sita nilifeli na nikaenda kulisiti. Inawezekana nyinyi mmekuja fresh hamjalisiti kabisa. Nani amelisiti anyoshe mkono? Nani amelisiti anyoshe mkono? Umelisiti? Simama bwana. Njoo. Nampa zawadi. Nampa $100. Yaani hapo nimempatia kama 260,000. Naamini hakuna mwingine aliyelisiti. Yule bwana profesa nitakuja kueleza baadaye kidogo tu kuhusu wanafunzi wengi kuyaishi maisha sio yao, na mwisho wa siku kuona aibu kuyaishi ya kwao, na mwisho wa siku kujikuta wanatumia gharama kubwa sana kwenye uigizaji wa maisha. Katika hali ya kawaida, profesa, kuna msemaji mmoja amesema kwamba hili lika walilonalo hawa jamaa ni lika lile la kusema watu watanionaje. Yaani kama hapa wangapo Merisiti kila kitu kinakuja, watanionaje nikinyosha mkono. Akija kufikia miaka 40 na kuendelea ni lika la kusema I don't care. Ukifikia miaka 60 unakuja kugundua kwamba kumbe hata ulipokuwa na miaka 20 hakukuwa na mtu anakuangalia. Yaani wewe tu ulikuwa unapoteza muda kwamba unaangaliwa. Sasa ndugu zangu, kuna kitabu maarufu sana kinachoitwa The Road Less Traveled. The Road Less Traveled. Hiki kimeandikwa na mwanasaikolojia mmoja anaitwa Scott Peck. Scott Peck. Huyu mwandishi ameongea masuala mbalimbali ya maisha ikiwemo nidhamu ambayo ndio topic ya kwanza katika kitabu chake. Na katika kitabu chake sentence ya kwanza inaanza na life is difficult. Na anasema ni ukweli na ni muhimu, kwa kuwa ukiweza kugundua hilo la kwamba life is difficult, utakuwa na dhana itakayokusaidia kuishi katika mazingira yote. Life is difficult. Naomba vijana muelewe kauli hii kwamba maisha sio marahisi kama wengi wetu tunavyodanganyana. Maisha ya mwanadamu ni series ya changamoto nyingi sana, kubwa na ndogo, na kazi yetu kubwa ni kuzitatua. Sasa tutazitatuaje?
Cha kwanza tunazitatua kwa kujenga self discipline, nidhamu yako binafsi. Lakini cha pili tunatatua kwa kuwa na jitihada, na tatu tunatatua kwa kuwa halisi katika maisha yako. Profesa, leo taifa la Tanzania kwa asilimia zaidi ya 70 linaongozwa na watu ambao hawakuwahi kuwa na historia kubwa huko chini, na watoto wa wale waliokuwa na historia kubwa wengi wao wamekuwa ni wavuta madawa kulevya, wauzaji, na pengine wachache sana waliofanikiwa. Kwa hii maana yake inatuambia kwamba na ninyi ndugu zangu wanafunzi wa DUCE, kama alivyosema mkuu wa wilaya, mnaweza kuwa chochote kama mkijenga self discipline, na mnaweza pia kuwa chochote kama mkijitambua, mkiwa na self control, self awareness, self felicity na vitu vingine vyote, mnaweza kabisa kufikia na kuwa eneo lolote lile. Sasa mkipoteza muda kuyaishi maisha sio yenu, hapa chuoni mtapata tabu sana. Ndio wengine mtakuta mmeanza kwenda kuwa maisha yenu yanaanza kuwa kama na frustrations kidogo, mnaanza kuwa wachungaji wakati hamjasomea, mnaanza kuhubiria watu Yesu alisema msinywe bia, msinywe hivi. Ni Yesu yupi huyo? Mbona hizi bia ni za jana na zimekuja baada ya Kristo? Kwa hiyo lazima Profesa, naomba wanafunzi hawa waungane nami kumkoti mwinjilisti mmoja Marekani ambaye anaitwa Bwana Bill Graham. Alisema hivi kwenye issue ile ya nidhamu: when wealth is lost, utajiri utakapokuwa umepotea, nothing is lost, ni kama hakuna kilichopotea. When health is lost, afya inapokuwa imepotea, a sense ya kitu kupotea inaanza, kwamba when health is lost, something is lost, and when character is lost, all is lost. Huyu anaitwa Bwana Bill Graham, mwinjilisti Marekani, ambaye kwenye ishu za nidhamu na namna ya kuzitatua changamoto alisema kwamba when wealth is lost, nothing is lost, but when health is lost, something is lost, and when character is lost, all is lost. Kwa hiyo ndugu zangu wanafunzi, malengo yenu yote yamebebwa na afya yako. Kwa hiyo be very careful also kuweza kuangalia namna gani unaweza kufikia kwenye yale malengo ambayo umejiwekea. Na profesa, nilimsikia baba mmoja anasema, dada mmoja alikuwa anamwaga baba yake kwamba leo nimealikwa chakula na rafiki yangu wa kiume. Akamwambia, my daughter, if a man invites you for a free lunch, know for sure that you are also part of that menu. Kwa hiyo nadhani nilichotaka kukisema ni kwamba huwa hakuna free lunch. Work hard kwenye free lunch na wewe utakuwa lunch. Kwa hiyo alizungumza jambo ambalo anamwasa binti yake ili angalau kuweza kufika sehemu ambayo ni nzuri zaidi. Waswahili wanasema Be consistent to the purpose. That is the secret of success. Usipindepinde. Uko hapa kwa ajili ya jambo moja, litekeleze. Kilimaliza itakusaidia sana. Waswahili wanasema you must be wrong but with no doubt. Unajua ile unaweza ukawa umepotea kabisa lakini hauna mashaka kwa sababu watu watakusahihisha. Jambo jingine ndugu zangu ni kwenye hii masuala ya ajira. Leo wanafunzi mmekuwa wengi, ajira nazo zinang'ang'aniwa sana na wengi, na mwisho wa siku wanafunzi mnakata tamaa mtakapokuwa mmemaliza na kuanza kulalamika na pengine kutoa lawama nyingi kwa serikali. Niwaombe sana, leo serikali yetu ina struggle kubadilisha mitaala, lakini hata mitaala itakapobadilika bado inawezekana kukaendelea kuwepo na malalamiko. Kwa hiyo mtaala wa kwenye makaratasi utakapokuwa umebadilishwa kuwa mtaala wa vitendo, jitahidini sana pia kubadilisha mtaala wa kwenye ubongo kujiseti kuwa ni mtaala wa vitendo. Profesa, wanafunzi wetu wapo hapa shuleni, tuwafundishe pia emotional intelligence. Emotional intelligence ni kitu kimoja kizuri sana kinachoweza pia kutusaidia kushusha chini emotions zetu. Kwa tarajii kimtu kinakuja huko kimeshachanganyikiwa mpaka mashavu yamekuwa mekundu, nini, nimekwazana na mpenzi wangu. Mpenzi yupi? Sasa mimi kwa kumwangalia tunajua huyu ni huyu, hamna kitu hapa, kwa kuangalia tu. Kwa hiyo kuweni watu ambao mna malengo mazuri. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anadhani ana hoja yake binafsi, waoneni kati ya hawa niliowataja hawa, waambieni nataka nizungumze na Mr. Chalamila. Watapiga simu, watazungumza, tutasolve tatizo lako. Kuna wanafunzi, ni washukuru sana bodi ya mikopo, wanafunzi wengi pia wamekuwa wakija pale ofisini, tukiwapigia simu kwamba mwanafunzi huyu amekosa kabisa mkopo, sisi huwa tunalipa ada kidogo huku kwenye vyuo vikuu, lakini huwa tunaomba pia angalau muweze kuangalia, na mmekuwa pia mkitusaidia sana. Na bodi ya mikopo ndugu zangu, ni mwaka huu, mwaka jana walikuwa na kama bilioni 500 plus. Mwaka huu sijui nadhani wanapoendelea nao kama wana bilioni, wameidhinishwa kama bilioni 780, lakini wana scarcity kidogo ya budget ya chini karibu ya bilioni 1, bilioni 100 plus. Lakini pamoja na hayo, mkuu wa bodi ya mikopo ndugu yetu Dr. Bill naye anahangaika kuhakikisha kwamba angalau ila allocation inakwenda angalau kwa kila mmoja, angalau anaonja kale ka national cake. Sasa kabla mjanipigia makofi, mnakumbuka nyinyi wanafunzi huwa kuna mkataba mna saini kuhusu cost sharing. Ni mkataba ambao mzazi ni kama kiapo cha mzazi kukubali kuchangia gharama angalau za ada. Lakini ukweli usiopinga kwamba wazazi hicho kitu wanakisahau na ninyi pia mnakisahau. Kwa hiyo utasikia mimi sipewi kabisa kabisa mkopo. Unauliza umepewa asilimia ngapi? Mimi nimepewa asilimia 10 tu. Umeambiwa hela ya chakula utapewa asilimia yote, lakini kwenye ada kuna ka cost sharing, lazima pale muanze kushare. Na kuna wenzenu wa vyuo nimewaambia hiyo ada mnayolipa, profesa, hapa ada ni shilingi ngapi kwa mwanafunzi mmoja? Shilingi ngapi ada kwa mwanafunzi? Lafu milioni 1. Sasa nyinyi wanafunzi jiulizeni swali, milioni 1 ada ni pesa kubwa, ni pesa ndogo? Kubwa sana. Nataka niwaambie hivi, hiyo pesa Milioni 1. Right, taifa hili lingelikuwa lina watu wanaojitambua muda wote na kufanya kazi na kuepuka lawama. Milioni 1 ni ng'ombe mmoja. Milioni 1 ni ng'ombe. You need to have only 3 cows kumsomesha mwanafunzi mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa tatu. Milioni 1, jogoo wanaouzwa 20,000 20,000 kwa mwaka, unahitaji kuwa na kuku wachache sana unaowauza kila mwezi. Mbuzi anayeuzwa 100,000, you need to have almost 10 mbuzi 10 tu unawasomesha watoto wako chuo kikuu. Lakini tumelishana sumu ya mtoto na mzazi kulalamika kwa pamoja kwamba pesa hiyo ni kubwa sana. Halafu kesho mkija kuajiriwa, mshahara ukiwa 200,000, utasikia mshahara huo mdogo sana. Ni kwa sababu milioni 1 uliiona ni kubwa sana. Kwa kama milioni 1 kwenye ada ilikuwa ni kubwa sana, usitarajie kuja kuona mshahara wa zaidi ya milioni 1 katika maisha yako, kuwa milioni 1 uliona ni kubwa sana. Sasa nini kifanyike? Kuna ukweli wa mawazo, kuna ukweli majumui, universal truth, kwamba milioni 1 sio hela kubwa, ila tu ni kwa sababu ya status yangu mimi ndio naweza nikasema milioni 1 ni kubwa. Niwaulizeni maswali ndugu zangu, twendeni leo tutembee mguu kwa mguu tukaangalie shule wanazosoma watoto kindergarten na shule za primary za English medium za Cambridge na shule nyinginezo zenye watoto wengi waliojaa huko. Tena wakina dada wengine wanafanya kazi ya kipato cha 100,000 moja tu, wanasomesha watoto kwenye zile shule, ada yake ni zaidi ya milioni 1 kwa kale katoto kadogo. Uongo kweli jamani? Kama ni kweli, yule anaishije kwenye mfumo wake wa maisha kumudu kusomesha mtoto zaidi ya milioni 1? Jibu litakuja, yule ana maisha mazuri. Maisha mazuri ni kitu gani? Nani anakupelekea kwenye maisha mazuri? Au watu waanze kueleza historia ya namna walivyofikia hapa ili muweze kuelewa maisha ni kitu gani. Nenda pale ni Kampala, sijui pale chuoni pale kuna degree moja pale, sijui ni ya medical, sijui ni ya kitu gani. Nimemuuliza mtoto amekuja pale kuomba msaada kwangu, anasema tunalipa ada milioni 7 sijui laki ngapi. Hiyo ni degree, ni mwaka mmoja, milioni 7 plus. Kwa hiyo ninyi ndugu zangu, kila mmoja hebu angalia hapo alipokaa, ameshika simu ya shilingi ngapi? Kila mmoja ajiulize tu, ameshika simu ya shilingi ngapi? Let me tell you, Professor, namalizia kwa statement hii ndogo tu. Pale ofisini mwaka juzi nikiwa mkuu wa mkoa wa Mbeya, walikuja wadada ambao walikuwa wanafanya kazi ya kubeba zege kwenye kakibanda ambako mimi nilikuwa najenga. Asubuhi na mapema wakaja nyumbani kwangu wakaniambia, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, sisi tumesoma ualimu, mimi na degree na huyu mwenzangu ana degree, lakini mkuu wa mkoa, tumeamua kuanza kubeba zege kwa sababu ajira hamna. Nikawaambia sio ajira hamna, tayari ajira hiyo hapo unayoifanya, umepata ajira. Cha pili nilichokifanya, nikasema sasa wewe acha kubeba zege, utakuwa ndio boss utakao kuna wagawia hela vibarua wengine, halafu na wewe dada, na wewe utakuwa unafanya kazi nyingine. Baada ya muda wote wawili nikawapatia shilingi 500,000 500. Mmoja akasema nitakwenda kununua mchele naanzisha biashara ya kupika kwenye haya masaiti ambako watu wanajenga. Wamekwenda namna hiyo, baadaye nikafight wakapata ajira. Walipopata ajira, mmoja akanifuata akaniambia, mkuu wa mkoa, naomba nitakuwa na kukwaza kweli. Nikasema ehe. Akasema yani sasa hivi mkuu wa mkoa, ile 500,000 sasa na milioni 22, naogopa nikienda huko nitapoteana. Mimi naomba nisiende, kama unaweza msaidie mwenzangu mwingine aweze kwenda huko. Nika cancel, nikampigia waziri wangu mmoja wakati ule, basi wakaweza kumweka tena mtu mwingine.
Yule binti mmoja ambaye alichukua 500,000 sasa hivi ni miongoni mwa mabinti wanaosafiri kwenda China kubeba mizigo kupeleka Mbeya. Angalia simu yako ni ya shilingi ngapi, halafu relate na ukweli wa shilingi 500,000. So ninyi mnamaliza chuo kikuu Dar es Salaam, unaondoka moja kwa moja Dar es Salaam kwenda kuungana na mwanafunzi aliyesoma vyuo vya pembezoni huko si wapi. Wewe kuwa hapa Dar es Salaam peke yake hapa ni mtaji, upo kwenye market. Na ubovu wa maisha ya Dar es Salaam yako kama alivyokuwa anasema mkuu wa wilaya, ama ukubali kuwa digidigi anayekimbia kumkimbia simba kila mara, ama ubaki legelege. Dar es Salaam ukibaki legelege, anytime unaweza kuanza dhambi ya kujiuza, dhambi sio ya kufanya nini, kwa sababu una think beyond, yani mahali ambapo hapafikiriki tena. Hapa panahitaji kukimbizana. Hapa ndio pahala ukipanga vitu chini hakuna mtu anauliza wewe una degree. Ukipanga vitu pale Kariakoo hakuna mtu anakuuliza wewe una degree. Ukipanga vitu hapa kwa Mstahiki Meya Mbagala hakuna mtu anakuuliza wewe una degree. Katika waandishi wote wa habari hao waulizeni nani ana degree hapo, unaweza kukuta wachache sana. Lakini wanahenya, wanakuja hapa, wanatafuta story, wanatembea kwa miguu, wanafanya hivi na hivi. Nimesimulia hadithi ya Millard Ayo. Millard Ayo mnamfahamu? Millard Ayo mwaka 2005, 2006, 2007 alikuwa analipwa shilingi 5,000 kwa wiki. Amekwenda kuomba ajira ya shilingi elfu tano tano. 2008 akaanza kudevelop wazo la kuja kuwa na TV. Ameanzisha TV akiwa analipwa 120,000. Yaani mwaka 2005 aliyokuwa analipwa yeye shilingi 5,000 kwa wiki, mimi nilikuwa nalipwa 2,500 kwa siku. Si nilikuwa mwanafunzi wa chuo, tunalipwa 2,500 kwa siku. Lakini Millard Ayo leo nadhani miongoni mwa watu ambao TV yake online yake ina viewers wengi, atalipwa na YouTube, atalipwa na nani, atalipwa na Chalamila, atalipwa na hivi. Kwa mimi nimekuwa mkuu wa mkoa ila sina hela. Millard Ayo amekuwa ana hela. Kwa hiyo nyinyi ndugu zangu, msianze kufikiria maisha kutoka hapa. Nataka kila mmoja akienda abadilike, aseme nataka nibaki hapa Dar es Salaam kwa kuwa pana masoko hapa, unless otherwise nimepata ajira mahali pengine, au nataka niende pale Katavi, mimi nitakuwa mkulima wa mpunga na kusafirisha mpunga kuleta hapa. Lakini kikuhusu utasikia mtaji. Mtaji wa kwanza ni mawazo, wa pili ndio hela. Bwana apewe sifa sana.